Jodari yule.
Jodari, jodari.
Na huyu nilomaliza
Huyo changu.
changu. Niko feli. Wewe mama, toka nimefika hapa unanijua mimi?
Sijakujua.
Toa sauti basi.
Sijakujua.
Eh?
Sijakujua.
Toa sauti, umenijua hujanijua?
Sijakujua.
Mimi ndio GSM. Mimi ndio GSM. Ushasikia GSM?
Nasikia tu, sijakujua bado.
Sasa mimi ndio GSM. Mimi ndio tajiri Ghalib. Ah, niambie unataka nini? Niambie shida zako zote. Unajua Yanga iko chini ya nani?
Ah, sijajua.
Si GSM.
GSM.
GSM ndio anaisimamia Yanga au hujui?
Ndo najua, ndo unaniambia hivyo, mimi nilikuwa sijui.
Eh, mimi ndio GSM, mimi ndio Ghalib. Sawa? Ukisema Ghalib, Ghalib, Ghalib wa GSM ndio mimi.
Ndo wewe.
Hata nimekuja hapa unajisikiaje?
Najisikia tu faraja.
Eh?
Najisikia vizuri.
Niambie una shida gani nikusaidie? Tatizo gani unalo? Mtaji au nini?
Shida yangu mimi.
Au nibomoe hapa? Taja lolote unalotaka.
Shida yangu mimi.
Toa sauti sasa.
Shida yangu mimi.
Eh.
Yaani ukinipa mtaji kuendeleza itakuwa vizuri kwa sababu hapa tulipo biashara yetu yani ni ya kuungaunga.
Mtaji. Eh. Ah, biashara mnaungaunga eh?
Ya kuungaunga kwamba tuende dukani tukanunue vitu bidhaa, kishanunua basi baadaye unalipa hela, na kama hujalipa wanakuambia
Tulia. Mtaji wa shilingi ngapi?
mtaji wangu mimi kama 100,000 hivi.
100,000. Mbona ndogo?
Ndio hivyo tunaungaunga, si kwamba tunaungaunga.
Sasa 1, 2, 3, 4. Hivi kwenye gari kuna pesa? Mimi nataka nikupe milioni. Unabomoa hapa, unatengeneza vizuri, mbele unaandika GSM. Sawa? Shika hizi kwanza.
Asante.
Sema asante.
Asante.
Mimi ndio nani?
GSM.
Eh, ndio mimi nimefika. Asante sana. Nipe hela. Piga mahesabu shilingi ngapi leo?
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Pale ambapo unashangaa jambo moja, utakuja kushangaa zaidi kwamba kuna jambo lingine ambalo linaweza likawa kubwa kuliko hata ulilokuwa unaliona ni la ajabu wewe kwa wakati fulani. Na ndio maana nasema usiseme nina changamoto kabla hujaona changamoto za wengine, na pia usiseme hili nililoliona ni kubwa zaidi kabla hujaona makubwa mengine ambayo yanajiendeleza na kuendelea kutokea katika ulimwengu tulionao sasa. Hivi umeshawahi kuona mtu mzima anakana kabisa asili yake? Kama ulivyoona video hapo mwanzo, huyo ni Mwijaku akijikataa kabisa, huku pia akiendelea kumdanganya mwanamama huku akijiita yeye ni Ghalib wa GSM, Ghalib Mohamed Salim Mohamed, jambo ambalo sivyo kabisa. Na mbaya zaidi ni kuahidi kiwango kikubwa cha fedha kwamba atampatia, huku akisema yeye ndiye mmiliki wa Yanga, na kumekuwa na maoni tofauti tofauti kupita kwenye peji yake mara baada ya kuweka hiyo video. Nadhani na wewe ukawa unajiuliza ni hivi imekuwaje mtu mzima unakaa na asili yako, mtu mzima unajikataa kabisa. Yani kuna kukataa lakini kuna kujikataa. Wengi tunalalamika kukataliwa, kukosa vibali na mambo kama hayo, lakini yeye ameamua kujikataa yeye kama yeye personally. Tunafahamu ni mtu wa kutengeneza content, ni mzuri sana kwenye kucreate content, lakini kwa hili sidhani kama watu wengi anaweza kawa wanamuunga mkono, kwa sababu hata ukiangalia kwenye comment, of course wengine wamecheka. Ni kweli kabisa huyu mwanamama kama unavyomuona hapo yupo kwenye biashara yake ya chakula, na tunafahamu kwamba Mwijaku ni moja kati ya wahamasishaji wa shughuli nzima ya Fiesta. Kwa hiyo yuko Mtwara ambako ndiko inafanyikia safari hii ambayo iko chini ya Clouds Media. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare hiyo video, na kweli credit iende kwake mwenyewe kwa sababu ni video kutoka kwenye akaunti yake moja kwa moja. Ameshare video ambayo alijirekodi akiwa Mtwara, na of course unaweza ukacheka, lakini sometimes unaweza pia ukamuonea huruma yeye mwenyewe Mwijaku pamoja na huyo mwanamama. Ukimsikiliza vizuri, akamuuliza huyo mwanamama, alienda sehemu ambako alienda kula, alikula samaki wawili alafu na wali wa kutosha. Sasa wakati anaendelea kula, alionyesha alikuwa ni baharini kabisa kule. Wakati anaendelea kula akauliza, unanifahamu? Yule mama akasema hamfahamu kabisa, hajamfahamu. Akasema kweli hujanifahamu kabisa? Akasema ndio. Akasema, akavua kofia akamwambia mimi ndio GSM, kwa maana Gharib Salum Muhammad. Akasema mimi ndiye GSM.
Jambo ambalo yule mama hakuamini, akaendelea kucheka. Mbona unamfahamu? Akasema mfahamu. Sema unajua anayemiliki Yanga? Mimi ndo ninayemiliki Yanga. Yanga iko chini. Anasema unajua Yanga iko chini ya nani sasa, kama ulivyomsikia hapo. Akimaanisha kwamba Yanga tu wengi tunafahamu kwamba mdhamini mkuu ni GSM na ndio ambaye anaiongoza Yanga kwa sasa. Kwenye upande wa mabadiliko ambao waliyafanya, mdhamini mkuu amekuwa ni GSM na ndio kitu ambacho kinafanyika pale. So akijitambulisha yeye Bwana Mwijaku kama GSM, lakini pia akamwambia nieleze shida yako, mimi nitakutatulia. Yule mama akamwambia shida yeye ni mtaji tu, biashara zao kama hivyo, mitaji si ya kutosha na wala haijitoshelezi. Akamwambia mtaji kama shingapi? Mama bahati nzuri ama bahati mbaya, maskini wa Mungu, mama watu akataja kiasi kidogo tu cha fedha ambacho yeye anaamini inaweza ikamsaidia katika mambo yake, akidai shilingi 100,000 inaweza ikamsaidia. Kutoa mfukoni GSM ana 40,000. Alafu anawauliza watu kama kuna pesa nyingine kwenye gari ili ampatie huyo mama, na huku akiahidi kwamba atampatia milioni 1, kitu ambacho tunakifahamu dhahiri kabisa Mwijaku hawezi akafanya kitu kama hicho, ni uongo. Ameamua kumwadaa mama wa watu, na mbaya zaidi katumia jina la mtu kwamba yeye ndiye GSM. Kwa hiyo Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye haishiwi vituko, haishiwi maneno, ni mtu wa maneno siku hadi siku, na amekuwa akibadilika siku hadi siku. Tizama, kawadanganya Mtwara watu kibao kabisa kwamba yeye ni GSM. Imagine kina mama ambao walikuwa wanamzunguka pale, yule mama mwenyewe vile alivyokuwa akijisikia, anajua anaongea na mtu anaenda kupata msaada, lakini mwisho wa siku ni hivyo. Japo pia kwa namna moja ama nyingine inawezekana ni neema kwamba alipata mteja ambaye amezungumza naye hivyo, lakini kiuhalisia sidhani kama inaweza ikawa ni picha njema sana, kwa sababu nikipita kwenye baadhi ya comments huku namna ambavyo watu wanazungumza ni mtiti kidogo. Kwa mfano Linex akasema huyu kwa mfano akasema ye mwenyewe Mwijaku aliambatanisha hiyo video pamoja na caption ambayo anasema mama uso kwa uso na GSM patamu hapa, mama kalamba milioni 1 kutoka kwa DC. Huku Linex akasema GSM wakazula mimba labda. Vidovidox akamwambia milioni ya followers yao. Lakini Petimani wa kuacha akasema ujue Mwijaku wewe ni fala sana. Akajibu akasema mama kaondoka na milioni 1. Kuna mmoja huyu naye akaja akasema du, ulichokifanya sio kitu kizuri bro. Yaani hapo huyo mama haujui alikuwa kaipokea hiyo hela kwa faraja iliyoje, afu eti umeichukua tena, yaani kama hujampa hiyo hela huyo mama Mungu, kama hujampa hiyo hela huyo mama, Mungu atakulaani wewe na pesa zako. Hivi unajua machungu ya kupewa kitu alafu unapokonywa na mtu huyo huyo? Ehe, akasema sijapenda. Wengine wanasema usiku umeingia, ukalale sasa, maana siku imekuwa ndefu sana kwako DC. Akacheka, akamfanya hivyo. Lakini kuna mwingine akasema siku zote tunaweza tukafanya vitu kwa faida zetu sisi wenyewe, lakini tunaumiza hisia za wengine. Kumbuka ulichokifanya kwa baba wa Ommy Dimpoz kilimuumiza Ommy Dimpoz kwa kiasi gani. Jifunze kutokana na makosa. Mwingine anasema nipe hela yangu, ila huyo mama hujamtendea haki. Kama GSM akiona hii klipu amsaidie huyo mama. Wakaandika hivyo. So kuna mambo mengi sana huku wengine wakihisi huyu mama anaweza kasaidiwa na GSM. Sikiliza alivyojinadi Mwijaku hapa.
Toka nimefika hapa, unanijua?
Sijakujua.
Toa sauti basi.
Sijakujua.
Eh?
Sijakujua.
Toa sauti, umenijua hujanijua?
Sijakujua.
Mimi ndio GSM. Mimi ndio GSM. Ushasikia GSM?
Nasikia sijakujua bado.
Sasa mimi ndio GSM. Mimi ndio tajiri Ghalib. Ah, niambie unataka nini? Niambia shida zako zote. Unajua Yanga iko chini ya nani?
Ah, sijajua.
Si GSM.
GSM.
GSM ndio anasimamia Yanga au hujui?
Ndo najua, ndo unaniambia hivyo, mimi sijui.
Eh, mimi ndio GSM, mimi ndio Ghalib. Sawa. Ukisema Ghalib, Ghalib, Ghalib wa GSM ndio mimi.
Ndo wewe.
Hata nimekuja hapo unajisikiaje?
Najisikia faraja.
Eh?
Najisikia vizuri.
Niambie una shida gani nikusaidie, tatizo gani unalo, mtaji au nini?
Shida yangu mimi.
Au nibomoe hapa, taja lolote unalotaka.
Shida yangu mimi.
Toa sauti sasa.
Shida yangu mimi.
Eh.
Ukinipa mtaji kuendeleza itakuwa vizuri
Mtaji.
sababu hapa tulipo biashara yetu yani ni ya kuungaunga.
Ah, biashara mnaungaunga eh?
Kuungaunga kwa tuende dukani tukanunue vitu bidhaa, kishanunua basi baadaye unalipa hela, na kama hujalipa
Tulia. Mtaji wa shilingi ngapi?
mtaji wangu mimi
100,000. Mbona ndogo?
ndio hivyo, tunaungaunga, si kwamba tuna
Sasa hivi kwenye gari kuna pesa wapi? Mimi nataka nikupe milioni. Unabomoa hapa, unatengeneza vizuri, mbele unaandika GSM. Sawa? Shika hizi kwanza. Sema asante.
Asante.
Huyo ndo GSM bwana, anampa pesa alafu inasemekana anainyang'anya tena, lakini pia na manyanyaso juu. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV, with you everywhere.